Barabara kabisa mtazamaji, ahlan wa sahlan wa marhabani, furaha iliyoje tunapokutana tena kwenye kipindi chako nachokienzi, Sanaa ya Kiswahili, kipindi ambacho mtazamaji kinakutoa gizani kinakuleta darasani. Ni kipindi ambacho mtazamaji tunapata falsafa ya wanafunzi wanayojifunza shuleni, ikiwa pamoja na misamiati, lugha, ngonjera na kadhalika na kadhalika. Mtazamaji, tumepiga kambi katika shule ambayo ina umri wa miaka 13. Ni shule gani mtazamaji? Ni shule ya Our Lady of Mercy inayopatikana eneo bunge la Kamukunji, eneo la Shauri Moyo. Ni shule ya kutwa ya mabanati ambao wana hadhi ya kivyake. Mtazamaji, kaa kikao cha tahiyatu, tukujuze mengi katika mtiririko wa kipindi Sanaa ya Kiswahili. Mimi ni miongoni tu mwa washikadau wengi wa dau hili la sanaa ya Kiswahili. Jina langu daima dawamu litasalia kuwa Rashid Mwamkondo. Siko peke yangu, ninaye mwenzangu upande wa kushoto.
Shukran jazila, asante sana Rashid Mohamed. Kumbuka siku zote wanasema Waswahili, yu huenda aendaye, tukaenda sisi na mwenda kweli karejea hapa. Hapa ndipo nyumbani. Oeleme, oelema, sauti za mabinti hapa shule ya Our Lady of Mercy, ambapo tumerejea tena kwa mara nyingine kupiga mbizi kwenye shughuli kubwa zaidi ya kujenga lugha, kupata vipaji na kuweza kugundua siri ya talanta ni gani. Hapa tu ndipo tutakuwa tunaenda katika sanaa ya Kiswahili tukapiga hatua mpaka mwisho. Hakikisha kwamba umepata fursa kutufuatilia kwenye YouTube channel, andika tu KBC Channel 1 alafu sanaa ya Kiswahili, utatufuatilia kwa kina. Endelea kutuma jumbe zako pia. Iwapo ungetamani tuingie katika shule yako, andika katika Facebook zetu inbox, andika Rashid Mwamkondo, andika Mathias Momanyi, bila shaka tutakuwa wenye burudani kubwa zaidi kwako. Kumbuka, ndio sasa mkoko umealika maua, mgeni njoo mwenyeji apone. Hapa tutakuwa tunapokea mashairi, burudani za kila sampuli, lakini hakikisha kuwa hujafumba jicho lako. Jina langu ni Mathias Momanyi, mtu kwao, usiondoke.
Bila shaka mtazamaji, ni kipindi cha kipekee ambapo wakina mahakimu na majaji, isipokuwa majaji wetu na mahakimu wetu hawafungi mtu wala hawatozi mtu faini wala bondi. Mtazamaji, ni majaji ambao tusaidia kuwaelekeza wanafunzi katika yale wanayofanya kwenye kipindi hiki Sanaa ya Kiswahili. Na bila kupoteza nukta, sekunde wala dakika, kwa heshima na taadhima, mtazamaji, nimlete kwako mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Laikipia, ndugu Henry Indindi.
Shauri moyo. Kila mmoja au shauri moyo wake, sawa sawa. Mimi ninaitwa Mjelewa Indindi, Henry Indindi, ni nafundisha katika Chuo Kikuu cha Laikipia na nitafurahi kusikia yale mnayowasilisha leo.
Bila shaka baada ya kusikia sauti yake mjeledi wa Indindi, vile vile pia tuko naye miongoni mwa majaji wetu ndani ya kipindi hiki, si mwingine ni Kike Chikombo, zinga la mtu, jimtu la miraba minane, jimtu lilokwenda kwa juu kabisa, lakini vile vile pia ni jimtu ambalo Kiswahili lina kimanya. Bwana Kike Chikombo, kwa heshima na taadhima, naomba umwamkie mtazamaji.
Nashukuru sana Rashid Mwamkondo kuwa katika shule hii ya Our Lady of Mercy, mwalimu mkuu akiwa ni Jane Kiroja na kina Sophie Makoba miongoni mwengine. Na vile vile mimi ni mwandishi wa kazi za shule ya msingi na shule za upili. Mbali na kazi shule za upili, pia mwandishi wa vitabu vya JSS. Na wingi wa matumaini kwamba wanafunzi watashiriki vizuri ili kufikia mwisho wa kipindi sote tuwe tumeelimika na kuburudika. Jina langu Kike Chikombo, wama usema mwanzo wa ngoma ni lele. Nashukuru bingwa.
Mwanzo wa ngoma ni lele, mtazamaji, ni kipindi ambapo kina sehemu kadha wa kadha. Mimi nitakuwa na kuchukua kwenye sehemu ya kipaji changu na densi na mwenzangu
Kakangu, tutakwenda kupeleka moja kwa moja kwenye bunge la mwanafunzi, fasihi na uchambuzi wa vitabu.
Jamani, tupigieni makofi. Barabara kabisa mtazamaji, karibu sana sana kwenye kipindi Sanaa ya Kiswahili, sehemu yetu ya kwanza kupitia runinga unayoipenda ya KBC Channel 1. Kumbuka ni kipindi ambacho unaweza kukifuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Kumbuka kwenye ukurasa wetu wa Facebook na mtandao wa X at KBC Channel 1, na vile vile pia kwenye YouTube at KBC Channel 1 TV utakuwa unapata kipindi hiki mubashara. Lakini mtazamaji, bila kupoteza nukta, sekunde wala dakika, tunafungua kipindi na wimbo wa taifa, wimbo wa Jumuiya ya Afrika ya Mashariki na wimbo wa shule ya Our Lady of Mercy almaarufu OLM. Wanafunzi, ukumbi ni wenu.
Mungu nguvu yetu, ilete baraka kwetu, haki iwe ngao na mlinzi, na tukae na undugu, amani na uhuru, raha tupate na ustawi. E Mungu twaomba uilinde Jumuiya Afrika Mashariki, tuwezeshe kuishi kwa amani, tutimize na malengo yetu. Jumuiya yetu sote tuilinde, tuwajibike, tuimarike. Umoja wetu ni nguzo yetu, idumu jumuiya yetu.
Our Lady of Mercy, we will lead.
By giving holistic education, make a girl discover her potential. God is our strength. We will be the leading girl school. By determination and smart work, we will lead others as an example. God is our strength.
Swadakta kabisa mtazamaji, baada ya kupata wimbo wa taifa, vilevile pia wimbo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na wimbo wa shule ya OLM, ni wakati mwingine tena mtazamaji ninapokukaribisha ndani ya kipindi Sanaa ya Kiswahili. Kama wewe ni shabiki shakiki na wala sio mshakiki, karibu. Hii ni Sanaa ya Kiswahili ikikujia moja kwa moja kupitia runinga unayoenzi KBC Channel 1. Lakini kwa sasa mtazamaji, sehemu yetu ya kwanza ya kipindi Sanaa ya Kiswahili ni Kipaji Changu. Ni sehemu ambapo wanafunzi hutuonesha vipaji na talanta zao katika masuala mbalimbali kama vile ushairi, uchoraji, uimbaji na utangazaji. Kutufungulia ni kundi la wanafunzi na shairi. Mtazamaji, makinika, hapa ndipo.
Our Lady of Mercy, Shauri Moyo, nyota. Mwanzo kwa kusemezana, tuwache kusengenyana, peupe weka bayana, mlumbi mwenye kufana, shuleni mwenye maana, ni kioo kilo na dhana, mwalimu ni nyota ya ng'aa, kofia twakuvulia, darasani kitufunza, ni bayana ja ustadi, sisi sote twaangaza, pembe zote kufaidi, ubaguzi kuusaza, darasani kufaidi, mwalimu ni nyota ya ng'aa, kofia twakuvulia. Hachagui na kuteta, maumbile na kabila, uwe kiwete BASATA, yuwafunza katubala, moto nao kupepeta, kuhakiki tu mashujaa, mwalimu ni nyota ya ng'aa, kofia twakuvulia. Umoja wao shuleni ni bayana cha matendo, navyofunza darasani nasi kufuata mkondo. Leo tafunza majani, kesho ajebi mgodo, mwalimu ni nyota ya ng'aa, kofia twakuvulia. Kiniona kamilifu, mnyenyekevu shuleni na maadili sufufu, mwanagenzi myakini, mpe shavu kamilifu, mwalimu umdhamini, mwalimu ni nyota ya ng'aa, kofia twakuvulia. Siwamjua Lupita, ng'ambo yupo hivi sasa, Maria Sia na Meta kwa runinga Viusasa, amezikuza talanta, ni mwalimu yote tisa, mwalimu ni nyota ya ng'aa, Kofia twakuvulia. Jumla tunakupongeza. Mwisho tunapotamati. Maisha ninaangaza. Mi kiongozi thabiti. Daima takuliwaza kwa kazi yako thabiti. Mwalimu ni nyota ya ng'aa. Kofia twakuvulia. Wakuu waheshimiwa, tumemaliza. Kuntu.
Ni Mwokozi wangu, tena ni kiongozi wangu, ananipenda leo kuliko jana. Baraka zake hazikuishi, si kama binadamu abadilikie. Ananipenda leo kuliko jana, kuliko jana, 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 Yesu nipende leo kuliko jana, kuliko jana, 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 Yesu nipende leo kuliko jana.
Na mtazamaji, karibu kwenye runinga yetu ya OLM Nipashe, mkiwa nami Patience Nadia Kaa, tukitangamana moja kwa moja hadi tamati. Basi tupate habari kamili. Waziri wa Fedha apendekeza upandishaji ushuru siku ya kusoma bajeti. Mwanahabari wetu Asma Adan, tupe ulionayo.
Naam. Waziri wa Fedha Profesa Njuguna Ndung'u asoma bajeti wa mwaka 2024 hadi mwaka wa 2025.
Adhabu ya TSC dhidi ya walimu ya JCC itadhuhuru shule za umma. Asma Daud, tupe ulionayo.
Na idadi kubwa ya wanafunzi kutoka jamii maskini wasioweza kudumu shule za kibinafsi wamelazimika kusomea shule za kimsingi za umma zilizo na changamoto tele. Mimi wenu binti Asma Daud nikiripotia kutoka runinga ya OLM Nairobi.
Naam. Beatrice Chebet hapa kunyakua dhahabu katika Olimpiki. Mwana habari wetu Tiffany Adhiambo, tupashe ulionayo.
Alright. Mshikilizi wa rekodi ya dunia mbio za kilomita 5 na mita 10,000 alitawazwa tuzo ya chama cha waandishi wa habari za michezo Kenya SJAA ya wanaspoti bora wa mwezi Mei tarehe 10 mwaka 2024. Katika uwanja wa Sheikh Hamad jijini Doha, Qatar, Chebet aapa kutwaa adhabu ya Olimpiki mwaka 2024 kuzidisha alipata tiketi ya kushiriki Olimpiki baada ya ushindi huo utafanyika katika uwanja wa Nyayo Stadium jijini Nairobi. Nikiripoti runinga ya OLM, Tiffany Adhiambo.
Wenyeji Ujerumani Scotland kuanzisha ngoma mnamo tarehe 14. Amina Roba, tupashe ulionayo.
Naam, rekodi zaonyesha kwamba Wajerumani ambao walishinda makala ya mwaka wa 1972, mwaka wa 1980 na mwaka wa 1996 wana rekodi nzuri dhidi ya Scotland. Forwadi wa Ujerumani wa kikosi cha awali Timo Werner akisherehekea kufunga bao wakati wa kufuzu kombe la dunia la FIFA Qatar mwaka 2022. Amina Roba nikiripotia runinga OLM Nipashe, Nairobi.
Naam, asante sana, na hapo ndipo tunatilia kikomo katika habari zetu za OLM.
Mchoro wangu inaashiria bara la Afrika na jinsia ya mwanamke. Inaonyesha kuwa Afrika ndio mama yetu kwani imetulisha na imetulea, na pia inaonyesha nafasi ya mwanamke katika jamii. Asanteni.
Mchoro wangu unaashiria kuwa sisi sote Kama unavyoona, mkono umeshikilia dunia, inamaanisha kuwa sisi sote tuko chini ya ulinzi ya Mungu na kuwa tunafaa kuweka Mungu mbele kwa mambo yote tunafanya.
Jina langu ni John Mukami kutoka shule ya upili ya Our Lady of Mercy na huu ndo mchoro wangu.
Swadakta kabisa mtazamaji, kufikia hapo ndipo tunapokamilisha sehemu yetu ya kwanza ya kipindi Sanaa ya Kiswahili kupitia runinga unayoenzi ya KBC Channel 1. Usicheze mbali mtazamaji, katika muda usomeza punje mwenzangu mwalimu Mathias Momanyi atarudi papa hapa, ingawaje atarudi na jukwaa fulani hivi kama la wahubiri, lakini yeye si mhubiri, yeye ni mwalimu, yeye ni mtangazaji, yeye ni mwandishi wa vitabu, akitupeleka kwenye sehemu yetu ya Chemsha Bongo, Bunge la Mwanafunzi na hatimaye uchambuzi wa vitabu na fasihi. Usicheze mbali.
Siku zote burudani kama halua utaitambua inavyokolea, na inapokolea, hapa ndipo tunakutana na wanafunzi angalau wenyewe wajitambulishe na watueleze leo mada inahusu nini. Tuanze kwanza kwa mwenzangu hapa, huyu ambaye ameketi karibu nami katika upande wa kulia. Jina lako nani?
Jina langu ni Lisa Wambui kutoka shule ya upili kidato cha tatu wa.
Asante sana. Jina lako mbunge?
Mary Mogore kutoka kidato cha tatu wa.
Asante sana mbunge Mary. Nawe?
Abigail Mary, kidato cha tatu ma.
Asante sana. Barabara. Upande wangu wa kushoto pia yupo mbunge ametulia. Jina lako nani?
Vivian Kemoni, kidato cha tatu ma.
Asante sana Vivian. Na yule katikati mbunge?
Jina langu ni Bentalea.
Asante sana. Nawe?
Jina langu ni Ashley Blessing, kidato cha tatu ga.
Kidato cha tatu siku zote. Hebu tueleze Benta, leo mada inazungumzia nini? Hebu tueleze watazamaji waweze kupata leo.
Basi mada ya leo inazungumzia kwa mtandao umeleta hasara kuliko faida.
Yaani mtandao umeleta hasara kuliko faida. Skype hasara gani? Eh? TikTok hasara gani? Facebook hasara gani? Haya, watagaragazana hapa na kutuambiza ili tujue kama ni kweli. Jasiri wanakubali, tuanze na anayekubali siku zote. Kemoni, tuanze nawe.
Asante sana Bwana Spika kwa kunipa fursa hii ya kuunga mada inayosema kuwa mtandao wa kijamii umeleta hasara nyingi kuliko faida. Unapoangalia katika nchi yetu ya Kenya leo, unapata kuwa watu wanatumia muda mwingi kwenye mitandao ya kijamii ambapo wameanza kuzembea kazini.
Hebu tusikilize binti Wambui, hivi kwamba unakubali hili swala, mtandao umeleta hasara gani ama unaleta faida gani? Jadili.
Hoja la kwanza ni ajira. Ukizingatia vijana ambao wamehitimu kutoka vyuo vikuu, wanaweza kupata kazi kwa kupitia mitandao na kuhifadhi pesa.
Asante sana, makofi mpigie Lisa. Mitandao hii wakati mwingine inatuhadaa. Umeshinda shilingi milioni 30, ukiangalia kwenye simu hamna lolote. Unasemaje Benta hili?
Tunaona kuwa mtandao huu umefanya watu kukosa ajira. Mwanzo tunapata hapo awali kulikuwa na watu wa kutembeza vitu na kueleza watu juu ya bidhaa hizi, lakini vile mtandao ulikuja tunapata kuwa kazi hizo zimeweza kutupiliwa mbali. Na hoja yangu ikikuja kwa mtandao imefanya kwa watu kuasi mila za kigeni. Hapa tunaona kuwa vijana wa siku hizi wanapoona video za hawa watu wa kigeni wanaweza kuiga mfano wao, ambapo kwa mila za Kiafrika hatufuati mila za Kiafrika, kwani wahenga hawakukosa waliposema mwacha mila ni mtumwa.
Asante sana, yapendeza, makofi. Haya binti.
Asante sana Bwana Spika kwa kunipa fursa hii ya kupinga hoja inayosema mtandao wa kijamii unaleta hasara nyingi kushinda faida. Hoja langu la kwanza ni kuhusu mawasiliano. Mitandao hii ya kijamii imetusaidia kwa kurahisisha mawasiliano. Tunapata familia nyingi katika karne hii wanaishi bara tofauti tofauti na nchi tofauti tofauti. Mitandao ya kijamii imeweza kusaidia kurahisisha mawasiliano na kujulia wenzetu hali. Enzi za kitambo ilimbidi mtu kutumia hela nyingi ili aweze kumtembelea na kumjulia mwenzake hali. Lakini mitandao ya kijamii imerahisisha, unaweza mjulia mtu hali na inaokoa wakati mwingi kuliko kuenda kumtembelea.
Hakuna kizuri kisicho na dosari. Makofi. Haya, wanasemaje? Huyu mbunge ameamua kwamba siweze kukubaliana na kauli yako, unasemaje?
Hii mitandao ya kijamii inatusaidia kuwasiliana na watu kutoka kwa nchi tofauti. Juzi tumepata visa kwa wasichana wa nchi hii yetu ya Kenya wametangamana na watu kutoka nchi zingine, wakapata mahusiano ya kimapenzi na mwishowe ikaishia na kifo. Wasichana kadhaa, visa zilikuwa nyingi za vifo zinazotokana na mahusiano ya kimapenzi, na wasichana hao walijuana na watu hao kupitia nini? Mitandao.
Namna gani za hasara zinazidi kukolea zaidi kuliko faida? Faida zinategemea hasara ama hasara zinategemea faida? Mbunge unasemaje?
Ukiangalia uchukuzi, kitambo mtu ilikuwa unabidi umetoka kwako kwa nyumba unaenda mpaka kama ilikuwa uwanja wa ndege, umetoka kwako umeenda mpaka kwa uwanja wa ndege kutafuta kulipia kiti. Lakini ukiangalia sahii wa kisasa haikubidi kutoka kwako kwenda mpaka kwa uwanja wa ndege kulipa kiti, lakini unaweza ulipa mahali popote ulipo, kwa nyumba yako, barabarani, kokote ulipo.
Asante sana maelezo yake hayo. Makofi mpigie. Mfumo wa mawasiliano siku zote hutegemea mambo mengi sana. Mitandao, tovuti zipo pia, wavuti pia upo. Lakini katika siri ya maisha, kufanikisha hili lazima pawepo na mtumiaji. Mitandao ina faida ama ina hasara? Mzungumzaji mmoja atakuwa anafunga kazi katika upande huu na mzungumzaji mmoja kutoka upande huu.
Mitandao imeweza kusaidia kukuza elimu. Tukizingatia wakati wa likizo, wanafunzi wengi wanaweza kuendelea na elimu yao wakitumia mitandao ya kijamii na kufuzu vyema. Tunaona miaka iliyopita, mwaka wa janga la corona, wanafunzi wengi waliweza kuendelea na masomo yao wakitumia mitandao hii ya kijamii. Katika nchi zilizoendelea tunapata kuwa hahitaji mwanafunzi kwenda shuleni, wanatumia tu mtandao na wanaweza kupita na kufanya mitihani yao vyema. Asante.
Barabara, tupate mmoja hapa. Binti sema tusikilize.
Asante sana Bwana Spika kwa kunipa fursa hii. Kwanza ningependa kwa kumkosoa mbunge mwenzangu kwa kusema kuwa katika vitongoji duni kuna wanafunzi ambao hawawezi kupata huo mtandao na pia ni gharama ya juu kutumia mtandao huo. Kwenda kwa hoja langu naweza sema kuwa mtandao umeleta hasara nyingi kuliko faida, ambapo tunaona kuwa kupitia mtandao habari za uongo zimeenezwa. Katika hizi habari za uongo, kisa hivi majuzi tunaona kuwa mtu mashuhuri mmoja alisemekana kuwa ameiaga dunia lakini bado yu hai, na pia inaweza fanya viongozi katika serikali kupigana na pia italeta mapinduzi ya kiserikali. Asante.
Asante sana Benta, makofi mpigie. Akizungumza hilo mtazamaji, tayari nilikuwa kwenye mtandao, hivyo basi inamaanisha mtandao nipo katika maelezo. Wanasema kwamba madhumuni makuu ama dhamira ya mtandao ni kutoa taarifa na kuwasiliana. Hivyo basi mbali na kuwasiliana, naweza kupokea taarifa kupitia ujumbe mnaoendelea kunitumia. Asante sana Alliance High. Alex Bosira anasema kwamba anaendelea kuwafuatilia moja kwa moja, kazi safi zaidi. Charles Anthony Kabaraka anasema kwamba mambo ni mazuri, OLM wanazidi kung'aa kama mbala mwezi. Makofi kwao wapigie. Kwa hivyo inamaanisha mtandao unaweza kutuunganisha, tunaweza kuzungumza. Asante sana, lakini yote tisa tutakuwa nasikiliza kauli za majaji baadaye, lakini kwa sasa tutakuwa tunaingia kwenye Chemsha Bongo, tujue fika kuhusu wanafunzi hawa, mambo ya mitandao. Je, maswali yatakuwa namna gani? Hii ni Sanaa ya Kiswahili ndani ya TikTok, ni Sanaa ya Kiswahili. Usiondoke. Asante sana mtazamaji, hii ni Sanaa ya Kiswahili na hapa wapo wanafunzi katika OLM. Hawa ndio wanafunzi wa Our Lady of Mercy, wanafunzi ambao siku zote Wamepiwa msasa, wamenolewa wakanoleka. Wananiambia siku zote tupo imara kama chuma cha pua, angalau kuhakikisha kwamba tunakupa dos dos Momanya. Asante sana. Tuanze kwa kujitambulisha. Jina lako nani?
Jina langu ni Faiza Akinyi, kidato cha 4.
Barabara. Asante sana. Jina lako nani, Malkia?
Wawire Angela, kidato cha 3.
Asante mtoto wa Mungu. Nawe?
Nasina Joy, kidato cha 3.
Asante sana Joy. Upande wangu wa kushoto siku zote yupo hapa mtoto wa Mungu. Jina lako?
Jina langu ni Tracy Wanjiru, kidato cha 4.
Tracy Wanjiru, karibu sana nyumbani hapa. Asante sana. Nawe?
Faith Kadea, kidato cha 4.
Asante sana Fei. Nawe?
Jina langu ni Caroline Kavudhe, kidato cha 4.
Nani kama wewe? Siku zote tunapoendelea kuburudika katika sanaa ya Kiswahili tunaelimika. Basi tunaanza na chemsha bongo, maswali yasiyoumiza kichwa, maswali laini kama samuli ya mbuzi. Swali la kwanza, yakinisha sentensi hii: usingekuwa na nia safi asingekusamehe. Usingekuwa na nia safi asingekusamehe. Ehe, tuanze naye binti.
Ungekuwa na nia safi angekusamehe.
Ungekuwa na nia safi angekusamehe. Makofi mpigie. Tunga sentensi yoyote ile kwa kuzingatia wakati timilifu.
Tumekuwa wanafunzi wema.
Tumekuwa wanafunzi wema. Makofi mpigie. Hawajala wala kunywa dawa. Hiyo sentensi imeandikwa kwa wakati gani?
Wakati timilifu.
Wakati timilifu. Makofi. Imekanushwa tu. Imekanushwa. Me ikawa ja, sio? Siri ya maisha. Swali la tatu, geuza katika hali ya kutendewa. Barua imeandikwa na Maimuna.
Barua imeandikiwa Maimuna.
Barua imeandikiwa Maimuna. Makofi. Twasema siku zote katika nomino za makundi, umati wa watu. Je, kikoa cha Waimbaji, mpige makofi.
waimbaji.
Swali jingine, sentensi zifuatazo ni za aina mbili. Aliyetoroka ni yule, sisi ndisi wezi, ili hali wale ni watundu.
Sentensi changamano.
Changamano. Na ya pili?
Sentensi ambatano.
Sentensi Ambatano.
ambatano.
Makofi kwa Wanjiru. Taja lahaja mbili uzijuazo za lugha ya Kiswahili.
Kiamu, Kipate.
Kiamu, Kipate. Makofi. Sajili hii ina umuhimu gani? Aidha, ina sifa gani? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Biblia inasema kuwa maandishi matakatifu yanasema kuwa Mungu abagui. Sifa za sajili hiyo.
Ni sajili ya maabadini.
Ni sajili ya maabadini.
Sifa ya kwanza
Sifa ya kwanza
inatumia lugha ya kuhimiza.
Ya kuhimiza. Inahimiza. Wakati mwingine sifa zake lugha inaradidiwa, sio? Inakuwa na takriri, maneno yanarudiwa rudi. Bwana asifiwe tena, Bwana asifiwe, sio? Hizo ndizo sifa nyingine. Basi tutakuwa tunasikiliza mengi, lakini swali la mwisho ni la mapisi, swali la historia. Nitajie wizara inayoshughulikia masuala ya umeme nchini. Hiyo sitaki kujibu, nitakuwa nakiuka sheria za majaji. Tutakwenda nao moja kwa moja kwake Mwalimu Henry Indindi.
Ninakushukuruni sana wanafunzi ambao kwanza mmechangia katika bunge. Suala la teknolojia ama tehama ni suala la kisasa sana na tunapaswa kulishughulikia. Maanake huo ulikuwa ushauri kwenu kwamba hii mitandao ya kijamii inaweza kuwa na manufaa na pia inaweza kuwa na hasara. Sasa tunapoingia kwenye hii mitandao ya kijamii, kwa mfano hivi sasa unaweza kupachika kitu katika akaunti yako ya Facebook, lakini hiyo ulioiweka hapo inaweza kutumiwa kama data itakayo kuhoji ama kukufanyia usaili au mahojiano siku unayokwenda kuajiriwa. Kwa hivyo kile unachokiweka kwenye mtandao wa kijamii hakikisha kwamba kinakuwakilisha vizuri. Sawa sawa? Umenisikia? Nisingependa kusema nani aliyeshinda, manake wote waliotoa hoja nzuri nzuri.
Kwamba mitandao inaweza kutoa ajira, lakini nitarekebisha jambo. Hii hoja si hoja langu, ni hoja yangu. Tuzingatie ngeli. Halafu mada unaosema ni mada inayosema. Tukiamua kuzungumza Kiswahili tuzungumze Kiswahili faridi, sawa sawa, kiwe Kiswahili cha kisawasawa kitakachotuwakilisha. Na ndugu Momanyi, ninafikiri pana jambo ambalo tunaweza kuwaelekeza hawa wananchi watukufu. Oneeni fahari majina yenu ya kiasili. Ikiwa unaitwa Wambui, ikiwa unaitwa Nabwire, jinsi alivyosema mwingine, alivyojitaja mwingine, oneeni majina yenu ya kiasili fahari. Huo ndo utaifa, huo ndo uraia. Sawa sawa. Wewe huwezi kuwa mzungu kwa sasa, wewe ni Mwafrika na umezaliwa kule ulikozaliwa. Yaonee majina yako fahari hayo ya huko unakotoka. Na kwa hilo kila laheri. Sawa, na nafikiri naweza kuachia hapo ndugu Momanyi.
Mpigia mhadhiri makofi, ana kauli nzito. Ana kauli nzito tu na zilizopevu. Twende kwake Mwalimu Kombo Kikechi, cheza raga mkubwa zaidi mwenye kifua kizito.
Safi bingwa, na shukuru sana katika kitengo hicho cha Chemsha Bongo na Bonge la Mwanafunzi, ambapo wanafunzi hao wa mwalimu mkuu Bijen na Kiroja wameshiriki vizuri sana, na Kinyua na Faith wakiwa pamoja na Nyakundi na Caroline wameshiriki vizuri sana katika kitengo hicho, kitengo cha mjadala, ambapo tulikuwa tunazingatia swala la utandawazi ama utandariri, wana wenyewe wanavyosema globalization, na wapata kwamba walikuwa wanaangalia mtandao wa kijamii umeleta hasara nyingi kuliko faida au faida nyingi kuliko hasara, na wapata kwamba wanafunzi wakawa wamebaini na kuelewa swali na wakawa wamejadili vizuri sana. Wama husema kwamba kila mwamba ngoma huvutia kwake, na wakawa wameziangazia kwa undani kwa sababu walielewa na wakaona kwamba katika awamu moja inaweza kuathiri utamaduni, ambapo sasa watu wanawasiliana kwa njia ya mtandao badala ya kuweza kukutana moja kwa moja pale faragani wakizungumza. Kwa hivyo pata kwamba imechangia katika kuleta swala la hasara. Pia kuna usalama wa mtandao ambapo kuna udaguzi wa data ambapo haipo salama. Wapata kwamba kuna wale wadaguzi wanaweza kuidakua na kuweza kuitumia kwa njia isiyo stahiki. Vile vile dhana ya usalama ambapo kuna utegaji nyara na kwa kupitia njia ya mtandao. Pia kuna dhana ya kupoteza muda mwingi, kwa sababu pata kwamba kuna watu ambao wanakita pale kwenye mtandao alafu wanarejelea muda, wanatumia badala ya kutumia muda wao kutekeleza wajibu ambao unaleta faida katika jamii, sasa nao wanarejelea katika harakati za kusakura sakura pale kwenye mtandao. Pia wapata kwamba mtandao pia umechangia kuathiri hisia za afya ya akili. Wapata kwamba kuna dhana ya upweke, na wakati mwingi mtu amejikita pale au amejifungia katika harakati za kudakua ama kusakura pale mtandao. Pia kuna dhana ya kueneza habari za uongo ambazo zimerejelewa wakati fulani huwa zinaleta uhasama na kuathiri jamii. Kwa hivyo wapata kwamba wanafunzi kwa kweli walilenga ndipo katika dhana ya Chemsha Bongo. Kwa kweli wapata kwamba wanafunzi hawa wameandaliwa vizuri sana na walimu hawa kina Claudia, Bosibori na Kibet, ambapo swali la kwanza lilirejelea ukanushaji, wakaweza kuangalia vipengele vya ukanushaji na hali timilifu, ambapo waliweza kubaini viambishi me unapokanusha ni je, ni ja, kumradhi. Kuna nyakati pia wakaweza kubaini hali nyakati kwa kurejelea hali timilifu wakawa wamebaini. Mnyambuliko wa vitenzi pia wakalenga ndipo katika dhana hii ya nomino za kijamii. Natumai wanapaswa kujipika msasa pale kidogo waweze kuzifahamu hasa nomino za kijamii na namna zinavyotumiwa, kwa mfano kikosi cha askari, baraza la wazee, miongoni mwa kazi nyingine. Katika swala la isimu jamii ndio wapata kwamba wanapaswa kupata kujipiga msasa waweze kuangalia sifa mbalimbali za sajili hii. Sajili ilikuwa ni sajili ya maabadini, na katika sajili hii ya maabadini ambapo kuna dhana ya heshima, lugha nyenyekevu, kuna kunukuu kutoka katika vitabu vitakatifu miongoni mwa vingine. Lahaja ni nyingi, kuna lahaja ya Kisiu, lahaja ya Kimvita ambayo inazungumza pale Mombasa, Kiamu inapatikana Lamu, kuna Kisiu ambayo inapatikana kule Somalia, kuna Kimbarawe ambacho kinapatikana pale Kisimayu, kuna Kiuguja ambacho kinapatikana pale katika kisiwa cha Uguja, Kimafia katika kisiwa cha Kimafia, miongoni mwa nyingine. Wanafunzi kwa kweli bingwa wamejaribu, na kati ya alama 10 ndio watunuku alama 8, yani A. Nashukuru bingwa.
Asante. Nani kama OLM? Unaposikiliza kauli kama hizi zinachombeza, zinapendeza, siku zote zinaleta raha kwa msikilizaji na mtazamaji.
Tukirudi tutakuwa tunachambua vitabu kisha tukazamia katika fasihi. Tusikilize wanafunzi hawa wanasemaje katika ulimwengu wa fasihi. Hii ni Sanaa ya Kiswahili, usicheze mbali. Juma, mke wake na wana ni familia iliyojaliwa maisha ya halua na asali. Baada ya muda hali inageuka varangati mtukati chambilecho Mswahili. Wasemavyo siku zote kifo kinambishia baba hodi. Hakujua sikujua, ambaye ni muhusika sikujua, Fahima na mama yao Maridhia wamebaki katika njia panda. Hawana uwezo wa kudhibiti mali walioachiwa. Wamemkimbilia wakili, lakini wapi? Ami yao anawadhulumu kiasi cha kuwatimua kutoka shambani pao walikomiliki mashamba yao. Mkosi ulioje! Nani atapigania haki yao wakapata haki? Fahima anatorokea mjini kabla ya giza kutokomea. Je, hali yao, mustakabali wao ni upi? Mali yanaliwa na nani? Maisha siku zote ni kitendawili, ukipenda fumbo lifumbue. Soma katika kitabu hiki cha Haki Yao ujue namna watoto wanavyoibiwa naye wakili. Haki wataipata wapi? Asante sana mtazamaji, kumbuka hapa tupo katika kitengo cha fasihi na hapa wanafunzi wapo. Tutazamia katika tamthilia iliyoandikwa na Timothy Ntereba Aregi, Bembea ya Maisha. Namna gani maisha yamekuwa kama bembea? Kabla ya hapo watajitambulisha kwanza. Kenya, upande wangu wa kushoto ni siku zote Uganda. Naitwa nani?
Jina langu ni Veronica Auma, kidato cha 4 wa.
Asante sana Kauma. Nawe?
Amisi Winfrida, kidato cha 4 wa.
Asante sana Winfrida Amisi.
Jina langu ni Mary Nislet, kidato cha 3 ba.
Nashukuru sana. Upande wangu wa kushoto wapo pia watoto wa Mungu. Jina lako nani?
Jina langu ni Kobia Morin, kidato cha 4 ma.
Kobia, asante sana. Mama mtoto wa Mungu, jina lako?
Jina langu ni Kengocha Michelle Kemunto, kidato cha 4 ga.
Asante sana baba Kemunto. Ehe, jina lako nani?
Jina langu ni Tamasha Lua, kidato cha 4 samawati.
Hakika baada ya kujitambulisha, tunazamia katika kazi ya fasihi. Tuangalie namna wanavyoiona kuwa kioo cha jamii. Siri ya fasihi ni kwamba unavyojitetea ndivyo jawabu linavyopatikana. Uongo waweza kuwa weupe, weusi waweza ukawa weupe, na weupe ama weusi ukawa ukabadili rangi. Lakini namna gani namaanisha jitetee. Walishasema baada ya dhiki faraja. Faraja ni zao la dhiki. Leo hii kikapu cha mama kimejaa ndago. Eleza muktadha wa dondoo hili.
Maneno haya ni ya Dina akimwambia Kiwa wakiwa nyumbani kwa Dina. Sababu ya maongezi haya ni kwa vile Sara hapo awali alikuwa akiteseka, ilhali watoto wake walifanikiwa na sasa wanaishi maisha mazuri.
Piga makofi. Katika tamthilia ya Bembea Maisha, ukosi kupata maudhui ya ufisadi, namna yanavyojitokeza, tueleze.
Katika mji wa kina Sara huko kijijini na huku mji wa mjini, tunaona kuwa Sara analalamika kuwa viongozi wanawaahidi kina Neema kuwa watawajengea barabara ilhali hawakuji kutamatisha ahadi zao.
Watamatisha ahadi zao, zile fedha labda wanazifuja, sio? Mpige makofi, amejaribu. Eleza namna maisha yalivyobembea na yalivyosawiriwa na Bembea Kemunto. Maisha kweli ni bembea. Namna gani inavyosawiriwa hiyo hali katika tamthilia ya Bembea Maisha?
Kwanza, bembea ni kifaa kinachotumika na watoto kuchezea.
Kweli?
Na tunaona kuwa bembea huenda juu na kurudi chini wakati mwingine. Katika tamthilia ya Bembea Maisha, tukirejelea Sara, tunaona kuwa bembea yake imeenda juu, ilikuwa chini pale ambapo alikuwa anaugua Na alikuwa anahangaika sana kutokana na ugonjwa wake, lakini baada ya Neema kumsaidia kumpeleka hospitalini, tunaona bembea yake imerudi juu pale ambapo hali yake imerudi sawa na ako mzima.
Makofi, amefanya kazi nzuri. Unaongezea? Ehe, anaongezea pale.
Maisha ya wahusika Sara na Yona yanasawiriwa kama bembea, ambapo wakati ambapo tunaona Yona na Sara wameoana, maisha yao yalikuwa vizuri. Waliishi wakaishi bila kupata watoto, na ambapo walikuja wakapata watoto wasichana. Wanajamii walianza kuongelelea hapo, inaonyesha bembea yao ya maisha iko chini. Wakawaongelelea kuwa hawana mrithi wa ambao ni mtoto mvulana, wakawaongelelea.
Mhusika Yona ana sifa zake na umuhimu wake ni upi katika Bembea ya Maisha? Unasemaje binti?
Tunaona Yona ni katili kwa sababu anampa kichapo Sara kwa sababu hajaweza kumzalia mtoto wa kiume.
Naam. Umuhimu wake?
Umuhimu wake ametumiwa kama kielelezo kwa wanaume ambao wanawadhulumu wanawake katika ndoa.
Katika ndoa, sio?
Ndio.
Amejaribu sana, ameng'ang'ana kweli. Ongeza tena. Anachukua vidonge vyake na kuvimeza kabla ya kuketi kwenye kochi. Kwanza nieleze taswira inayojitokeza katika kipengee hicho.
Tuna taswira oni.
Amepata, mpige makofi. Ehe. Weka dondo hilo katika muktadha wake.
Haya ni maneno ya mwandishi akirejelea kitendo ambacho Sara alikuwa anafanya kuwaelezea wasomaji kisa ambacho kitafanyika katika onyesho hilo.
Walikuwa wapi? Alikuwa wapi?
Nyumbani. Sara alikuwa nyumbani kwake.
Nyumbani kwa Sara, sio? Wakati gani?
Wakati wa jana na leo.
Wakati Sara na maradhi, kwa hivyo anameza vidonge, sio? Umuhimu wa mandhari ya dondo hili. Umuhimu wa mandhari ya dondo hili.
Umuhimu wa mandhari wa dondoo hii umetumika kutambulisha wahusika.
Mandhari haya yanadhihirisha vitu fulani. Kitu cha kwanza malezi. Cha pili migogoro. Umeona mambo kama hayo? Ehe, cha tatu mahaba, mama na ndoa, sio? Makofi wapigiwa, wamejaribu japo kwa kung'ang'ana sana. Tutaenda moja kwa moja kwa majaji tufunge kazi, tusikilize wanasemaje baada ya wao kung'ang'ania hii sehemu ya tamthilia sana. Mwalimu Kombo, anza shughuli.
Katika kiwango hiki cha fasihi wapata kwamba wanafunzi waweza walifahamu wahusika, na katika swali la dondoo ambapo hasa mwanafunzi anapouliza swali hilo anapaswa kufahamu msemaji anamwambia nani, walikuwa wapi na kwa nini alisema na hayo, na wakaweza kubaini kuhusu masuala ya Dina na Kiwa, na walikuwa wanamlenga mhusika huyu Sara. Maudhui ambayo yamejitokeza pale kumradhi katika Bembea ya Maisha, dhana hiyo wapata kwamba ndio imetawala kitabu kizima tangu mwanzo mpaka mwisho mwa tamthilia, ambapo tunaona wahusika wengi, na wapata kwamba unapojibu swali hili la Bembea ya Maisha lazima uweze kujua wahusika hawa namna walivyobainika katika ni kwenye tamthilia. Na wahusika hawa ni kama kina Yona, ambapo mwanzoni alikuwa ni mchapakazi na mwenye bidii, lakini wapata kwamba baada ya muda mhusika huyu alibadilika na akawa mlevi. Na wapata kwamba hasa nini ambacho kilichotokeza pale ni kwa sababu ya aila yake ya kukosa kujifua, hasa kukosa kupata mtoto wa kiume, na pia ukawia kwa Sara bila kupata watoto. Pia tunamwona Sara alikawia kwa muda mrefu, lakini wama husema hayawi hayawi, mwisho akafanikiwa na kuweza kupata watoto akina Neema, Asna na akina Salome. Vile vile Neema wapata kwamba tunaona kwamba alipata katika ajali na alikuwa katika hali hoi, lakini wapata kwamba baadaye akajiri huyu mhusika Bunju ambaye alitumia kwa kujituma kutumia Flying Doctors wakaweza kuokoa aushi yake, japo wanasema kwamba kuna wengi ambao walipoteza aushi zao. Pia kuna wale wazee wa kijiji tunaona kwamba pale mwisho ambapo walikuwa wametengana kama ardhi na mbingu, kwa mfano kwamba pale mwisho wanajikita na kuweza kushiriki kwa pamoja, hasa kwenye tafrija ambapo kuna Beni na kina Yona na wengine.
Vile vile tunaona kwamba kuna hawa mabanati wa Sara na Yona, ambapo hasa Dina anasema kwamba walikuwa ni fyefe, lakini mwishowe tunaona kwamba wamefanikiwa si haba. Kwa hivyo kweli bembea ni maisha. Tunapoangalia sifa za Yona, ni mhusika tajika, na wapata kwamba sifa zake zimetamalaki kutoka mwanzo mpaka mwisho na ni mhusika mkuu. Na tunaona kwamba Yona ni msomi. Tunaona kwa namna nyingine, kwa upande mwingine Yona pia ni mtamaduni. Pia tunaona kwamba Yona ni mkakamavu au ni mwenye bidii. Tuliona kwamba alikuwa akichapa kazi na wakati mwingi alipotoka pale shuleni, baadhi ya vitabu alifunga kwenye baiskeli na kwenda kusaishia nyumbani. Tena alikuwa wa kwanza kufika pale shuleni. Japo pia kuna sifa nyingine ambazo zinatokeza, ni mlevi ambapo alishinda wakati mwingi pale Mangweni. Pia ni mjeuri au mwepesi wa hasira. Tunamuona kwamba katika zile hasira anamchapa Sara kichapo cha mbwa koko. Natumai wanafunzi hawa wamejaribu bingwa, na katika awamu hiyo ndio kati ya alama 10 ndawatunukia alama 7 bingwa. Nashukuru.
Kalabanda. Kalabanda. Senyorita. Mwalimu Henry Indindi Mjileo.
Shukran sana. Jumla ya maisha ni bembea na kubembea ni misukosuko. Kwa hivyo maisha yanamsukasuka binadamu, awe Yona awe Sara, na ni muhimu tukaangalia hayo. Na pana kauli iliyotolewa na mwanafunzi kuhusu umuhimu wa mhusika. Ni kweli tunapozungumza kuhusu umuhimu wa mhusika tunaweza kuchanganua ama kuchambua uumbaji wa wahusika wengine. Ni kutokana na Yona tunavyomjua Sara kama mvumilivu. Nafikiri yule mwanafunzi ambaye alikuwa ametaja umuhimu wa mhusika Sara kwamba ni Tunaweza kupata sifa za mhusika mwingine kutokana na mhusika mwingine.
Kweli. Kweli.
Kwa hivyo hiyo msisahau kuitaja. Lakini tunapozungumza kuhusu mandhari, kwanza tuanze kwa kutaja au kutambua mandhari yenyewe ni gani. Muhimu sana. Badala ya kuendelea kujadili kabla ya kuzungumza kuhusu mandhari na sifa zake. Halafu hii ya kuwaongelelea
Mnazungumzia ama mnaongelea?
Hatari sana. Tunazungumza kumhusu mtu ama tunaongea kumhusu mtu badala ya kuongelelea. Sawa sawa. Shukran sana.
Kalabanda. Kalabanda. Senyorita. Asante. Hii ni sanaa ya Kiswahili. Rashid Mohamed atakuwa anashuka hapa na densi za mashinani.
Karibu sana mtazamaji kwenye sehemu yetu ya mwisho ya mpango mzima wa sanaa ya Kiswahili ni densi. Nyuma kabisa unaona mabanati hawa, mimi peke yangu hapa ndiyo mrefu, wote hawa ni wafupi. Je, wataweza kufanya hivi ama vile? Wanafunzi twendeni, mimi nimeenda.
Nadai nikudigi usikie fiti, nadai kukupin maze usikie dhidhi, nadai nikuchiu nikubloka big G, nadai to relax tukidishi minji, nadai nikudigi usikie fiti, nadai kukupin maze usikie dhidhi, nadai nikuchiu nikubloka big G, nadai to relax tukidishi minji. Takudigitu vifiti kwa kiti, takudigitu vifiti kwa kiti, takudigitu vi, takudigitu vi, takudigitu vifiti kwa kiti.
Yeah. Yeah. Check, check, check. I'm gonna die if you leave me. Send the location, I go run kitty kitty. If I catch a party, I'm a no pity pity. No come go there from busy busy. And she knows I'm too cheeky cheeky. Now why her friends see they move sneaky sneaky. Bad girl thing, them are too freaky freaky. Chef by me, take it easy. Swing and me janky over. At your back, oh, baby bend over. If I put it in, game over. Man a chicken, man a strong like a soldier. Swing and me janky over. At your back, oh, baby bend over. If I put it in, game over. Man a chicken, man a strong like a soldier. Oh.
Dai ni kudigi usikie fiti na dai kukupin maze usikie dhizi na dai ni kuchiu ni kubloka big G na dai to relax tukidishi minji na dai ni kudigi usikie fiti na dai kukupin maze usikie dhizi na dai ni kuchiu ni kubloka big G na dai to relax tukidishi minji ban ban super aliban super akikupa basi cheza na gidhaa. Mimi siko sawa, nimejawa na kicha, nimekuja kama nyota sasa nimeng'aa. Shikisha.
Waganao ndio wapatanao, na siku zote tunapokutana tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Asante sana OLM, kwa mara nyingine tumekutana, na asante zaidi kwa kufanikisha safari yetu kufika huku. Mwenyezi Mungu apewe sifa, na zaidi ya yote tushukuru management kupitia mwalimu mkuu ambaye amefanikisha ndoto yetu. Mwalimu mkuu jina lake nani? Bila shaka tumekwisha sikiliza jina lake. Hapa ndipo amekuza wanafunzi ambao ni bora zaidi, watoto wenye nidhamu, watoto ambao wametulia, na siku zote tunasema Mwenyezi Mungu awatangulie katika safari yao ya masomo, na ndoto zao zitakapotimia itakuwa siku njema. Chambilecho hayati Ken Walibora. Hapa hivi tumepiga mbizi, tumefika ukingoni, lakini si mwisho. Siku zote tunasema na Rashid kwamba kwenye kipindi huu si mwisho, ni mwanzo unaoanza mwisho. Kaunti nyingine, wakati mwingine, sub county nyingine, itakuwa wapi? Ni siri yako tu. Endelea kufuatilia Sanaa ya Kiswahili kwenye mitandao yetu ya kijamii, TikTok Sanaa ya Kiswahili, YouTube channel Sanaa ya Kiswahili KBC. Kwa wote watazamaji na waliotuandikia jumbe zao, asante zaidi, msichoke, tutakuwa tunazijibu wakati tunavyozidi kusonga. Jina langu ni Double M Mathias Momanyi, asante sana.
Bila shaka mtazamaji, shukurani za dhati kwanza tunazirejesha kwake Maulana muumba wa mbingu na ardhi, kwani tumefanikisha kipindi hiki kutoka shule ya mabanati ya OLM ambapo iko katika eneo bunge la Kamukunji, gatuzi 047. Mimi uliita gatuzi la Sakaja. Ama kweli mtazamaji, wanafunzi hawa wamebobea si tu katika maswala ya talanta, lakini pia nidhamu ya hali ya juu. Kwa mara ya kwanza nidhamu yao imenifurahisha na mapokezi yao yalikuwa burudani kabisa. Kwa niaba ya walimu wa kitengo cha Kiswahili ambao mmefanikisha kazi hii nzuri, mimi nasema heko na kongole kwenu. Sina la ziada hadi Jumapili ijayo, wakati sawa na huu, kipindi sawa na hiki, ila shule tofauti. Jina langu naitwa Rashid Mwamkondo, maasalam.
Heshima nasimama, kujificha sikubali, nitamke hima hima, mambo yalo ya kweli. Bayana neno nasema, tutukuze Kiswahili, Kiswahili kitukuzwe, kwani lugha ya taifa. Baba, mama na vijana, ndugu zangu wa dhama, lugha kitu cha maana kwa kila nchi heshima. Watu wanapokutana bila lugha watakwama. Kiswahili kitukuzwe,